We watu wangu, Kenyans crazy reactions about Akothee and Dennis Schweizer. Oh my God, guys, Wakenya wako na mambo. Yaani wanasema kuwa Omosh, Akothee husband, imagine ati ni Mpakistan. We, acha nikunywe maji yaki. Wakenya wako na vituko. Hey! Ati ni Akothee anatuambia ni Mswitzerland, but huyu mjamaa hata ukimwangalia hivyo ni Mpakistan. Ati Akothee alifungwa macho, alichezwa. So, hey, watu wanasema ile gown, mnakumbuka ile gown ililipiwa business class. Business class. Yani Akothee alituambia gauni yangu, yani gauni yangu imelipiwa business class. Hey, guys, mnakumbuka Akothee akisema, my wedding was attended by just celebrities and my family. Hivyo ndio walisema. Celebrities, yani si tu celebrities, ni ma celebrities, watu wakubwa wakubwa. Ma celebrity wakubwa wa Kenya, akina Azziad, Akina wa Jesus Family, akina Jarango, Watu wakubwa wakubwa wakiwemo Mama Ida Odinga na wengine wengi. So guys, acheni niwapeleke moja kwa moja mpaka kwa comment section ama all the reactions zenye watu wameliatia the breakup of Akothee. Akothee mwenyewe hajasema ni breakup, but unajua alisemwalo lipo. Twende naro.
Okay, sikizeni hapa. Kwani kunaendaje? Instagram and Facebook account belonging to Akothee's mzungu husband, Dennis Schweizer, aka Omosh, have been deleted. Wakaendelea wakasema, before Omosh Instagram account was deleted, his bio readed, husband to Esther Akothee Swiss Omodi, the seventh digital content creator entrepreneur. Aha. We, watu wako na vituko, wakakuja wakasema watching from Pakistan. Hey, oh my God. Mwingine akasema oh my God. Yes, watu wako oh my God, watching from Switzerland. Aha. We au wana watch tu wakiwa Switzerland. Watching live from Namakoholo, Switzerland. Aha. Watu wana watch tu wakiwa Switzerland. Cha tuone watching. Oh my goodness. Oh my goodness. People are crazy. People are crazy. Mwingine amesema Omosh was still Vajo, but after the practical of Rosecoco, he knew that he could go his country for better studies. Oh my goodness. Watching live from Pakistan, University of Character Development in Logo, Homa Bay County. Guy, oh guy. Hey, watu wako na vituko, Mungu wangu. Huwezi cheza Akothee na uende hivyo without being perished. Hey, mwingine amesema watching from Eka yote sub-county. Mwingine anasema watching live from Akothee's mansion Mtwapa. Oh my God. Aha. Hey guy, mission accomplished. It's all clout chasing. Mwingine amesema screaming live from Pakistan estate near Kibe village. Guy, Wakenya si mko na vituko. Guy, they watching live from Germany studio. Hey guy. Ati mapenzi ndio maana niko single hata this early age of 21. Watching live from United States of Bungoma USB. Ai, watu wako na vituko. Tushamzoea Akothee wetu, she is a good prayer. Aha, mwingine amesema minding my own business. Watu wako na vitu. Tunangoja Kibe atupe go ahead ndio tutoe maoni. Watching from Switzerland, Lake Zoom.
Mwingine amesema, "I have to come out and advocate for her right." Kitu hadi government of Kenya attended the ceremony with almost full military chopper. Live streaming kume moto Japan prayers. Hey, jamani, guy wa Kenya. Mwingine amesema jamaa alikula keki na akaenda kabakisha makombo sana, kioo cha jamii. Eh? Oh my God, guys. Hey, si watu wako na vituko. Hey. Mwingine amesema wacha ikurambe leo. Hey, leo ni siku yako. Mwingine amesema aki mko karibu na Waiguru. Ah, huyu ni mtu wa Gulf. Usinifanye nifukuzwe hapa juu ya kicheko. Aha, mwingine amesema never ever celebrate people problem. Sure. Bora Luskoko yake imepanda ndege. By the way, unajua kuna post alikuwa amesema ati wewe Luskoko yako inakuliwa tu inaitwa Bungoma, Kisii na Eldoret. Sijui na Eldoret, kitu kama hiyo. Aha, mwingine amesema aha, huyu ni wale watu wa kuuza. Hatutaki kuuziwa jamani, si tuko hapa tuna. Aha, kuna mwingine anajiita Rebecca Rose hapa amesema, "I feel so sad for Akothee. If this is true, I pray that God will be with her through these thought times. I hope that she has pre up in places to protect her wealthy. They only married a few months ago. Some men are something else." Aha. Kuna mwingine hapa, kuna nini hapa ina trend meme. Oh, nakwambia si watu wa hey, kuna meme hapa ime trend ati Dennis Schweizer Omosh. Inasema hivi, "I'm the one who divorced Akothee, not vice versa. I am married with a beautiful wife and children. Akothee was too angry with long legs like Cain and not good in bed." Guy. Wakenya, guy. Wakenya akisi mna mambo. The moment, aha, kuna hii post iko hapa imesema, "The moment nimeona jina Rex too long like Cain, nimejua hiyo." Nasema huyo si Dennis. Hey, Wakenya haki. This must be fake account. Cain naye ametoka wapi? Bloggers. Cain was just cheering. Hehe, this is a Kenyan goon. Aha. Aha, mwingine anamtukana hapo, anamuita umbwa. Aha. Leta mzungu mwingine, lakini lazima nicheke. Dr. Ofweneke message to BFF Akothee. Do you have such friends ama ni walikuambia tu? Aha, Dr. Ofweneke alikuwa amesema, acheni niwasomee hii ya Dr. Ofweneke amesema. Dr. Ofweneke akamtaga Akothee akasema, hata ufanye harusi gapi, I will always be here. Oh my God, yeah, I do remember this. Oh, I do remember this. Gapi, I will always be here. Leta mzungu mwingine, lakini lazima nicheke. The one two must pass and you will be okay. We, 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 watu wangu. Mambo ni noma. Nakwambia mambo imechemka. Watching live from Omosh Street in Pakistan. Mwingine amesema, I'm that friend, alafu tulewe tuanze kulia pamoja. I want this kind of friends. I can't wait for Kife reactions. Mwingine amesema, aki woye, I feel for her. It's not good. I wish huyo Omosh naweza muona ni mgonge kwanza. Unamuona wapi? Unamuona wapi wewe? Mimi kwanza tutalewa ndio. Tukilewa kabisa nikusaidie kulia. Oh my goodness. Sorry, sorry. Hey, people are so crazy. People are so, so crazy, guys. We. Aha. Someone tell Omosh wa Akothee asijaribu kukanyanga Kenya. I'll deal with him personally. Sijapenda aki mimi. Wakenya. Udaku haitaki uzembe. For those who doesn't know what's going on, let me be mad now. Huyo anaambia watu mahali wataenda kupata udaku. Kumbe Omosh was from Pakistan na alikuwa na bibi nyumbani. Mnasikia mambo. Mwingine amesema bado kuna wenye wanang'ang'ana wapate wazungu, hawaoni ni scammers work.
Mwingine amesema the 800K wedding gown. Woi, imeenda hivyo jamani. Aha, mwingine amesema life has no balance, heri setani umjuae na si mko na mchezo watu wangu. Mwingine amesema imemlamba president wetu, lakini hii wedding ilikaa kama ni clout tu. We mnatupeleka mbio aje guy, kai guthiaga atia, kwani huwa kunaenda aje? Mwingine amesema clout chasing hii, unaolewa na mtu hujui. Did she really mention this guy anywhere? I read that she wrote yesterday, but I didn't see her say anything about her marriage. Please allow her heal from whatever it's eating her. She is the strongest and she will come out of it. Hata kama ni marriage, I guess. Huu mwaka celeb wameachana like it's no one business. She won't be the first one. Oh, kweli, ukweli. Aha. Mwingine amesema Omosh wewe mpaka ukafanya tutusiwe ati Rosecoco zetu hazijawahi panda ndege. Oh my goodness. Aha. Presenter John akasema Akothee has removed her title Mr. Schweizer from all her social media platforms. She has also deleted a good number of her pictures with Omosh. She has unfollowed Omosh on Instagram. Their second wedding was to happen on September, but it seems like things went left. There are allegations that Omosh was a ghost husband and he wasn't from Switzerland. He is a married man from Pakistan. Allegations. Akothee will reveal the truth soon. She will still heal. All shall be well, Madam Boss. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Udaku haitaki uzembe. We, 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 we. We guys, imeenda. Anakaa Mpakistan ndio maana alikuwa analuka luka kama popcorn. Guy, she has the money but too desperate for a man. Oh yeah. Usijali, tuliambiwa na Madam Boss kazi yetu ni kutembeza Rosecoco Kisumu, Kisii, lakini hatujai panda ndege. Tupeleke Rosecoco nje kama yeye. By then she was posing with her lover Omosh. That's a total monkey. Heal people pole, heal pole pole. We, ya jamani, jamani, mambo imechemka. Oh my God, guys, those are all the reactions of people. Hii kitu watu wameireactia. Nakwambia it's all over, all over. Huh? Watu wanashangilia, shangilia. Hey.